Mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kupitia seneta wa kaunti ya Narok siku ya leo imemtaka Rais William Ruto pamoja na Wakenya wote kwa jumla kuweza kutenganisha mambo ya siasa na dini au maombi. Tangu serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Ruto kuapishwa mwaka jana, viongozi kadhaa kutoka upinzani wamekuwa wakikosoa sana uongozi wao kwa sababu fulani. Wakati wa kampeni Kenya Kwanza walikuwa wakihudhuria ibada za kanisa na kushirikiana na wachungaji mbalimbali kuombea taifa la Kenya kabla ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi, hata hivyo, viongozi hao hao wa Kenya Kwanza bado wanaendelea kushirikiana na viongozi wa kanisa kumradhi, kuhakikisha kwamba wanaombea uongozi bora na kuiombea nchi kwa ujumla. Leo Azimio la Umoja kupitia mshirika wao mmoja Ledama Olekina wa Muungano wa Kenya amewakosoa Wakenya kwa kuchanganya dini na siasa. Kulingana na chanzo, Seneta Ledama Olekina amewashutumu Wakenya wanaojihusisha na siasa na pia udini kuacha mara moja, akieleza kuwa ni vitu viwili tofauti. Nikirejelea maneno yake kama alivyoweza kunukuu, "Tenganisha dini na siasa," Ledama Olekina aliandika. Inakumbukwa kuwa Rais William Ruto siku chache zilizopita alihudhuria kikao cha maombi na viongozi kadhaa ambapo waliombea matatizo ambayo Kenya inakumbana nao kama vile ukame, ukosefu wa usalama miongoni mwa mengine. Nikiweza kurejelea chapisho rasmi lake Seneta Ledama Olekina, nikinukuu kama unavyotazama kwenye skrini yako, alisema, "Separate religion from politics, Ledama tells Kenyans." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unakubaliana na ombi lake Ledama Olekina la kutaka Wakenya kuweza kutenganisha siasa na dini? Au je, unadhani ni vyema kwake William Ruto pamoja na Raila Odinga kuweza kuingiza maombi katika siasa na taifa la Kenya? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.